Vaa hii, vaa hii, vaa hii, vaa hii, vaa hii.
Nataka muniombee.
But it was a song, mwalimu.
Ni, ni mara ngapi tumekwambia mpaka unagonga mwalimu, unagonga mwalimu Kafengo.
Sisi hatuna nguvu.
Do you know that is a criminal?
No, teacher.
Do you know that is a criminal? Unatoa kofia ya mwalimu. Unajua unaweza shikwa na kasi. Kuona kichwa yangu, funga macho kwanza niweke kofia.
Eh? Unapata ng'ombe akizaa in 2 weeks time, yule ndama amezaliwa ashaanza kukamuliwa.
Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Kafengo alianza kujulikana kupitia uhusiano wake wa karibu wa kikazi na ucheshi na KK Mwenyewe, mchekeshaji maarufu aliyejulikana kwa kuigiza aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Within 2-3 months sisi na rais tutakuja kuanza kulaunch mahindi ambayo inapandwa juu ya hewa. Sawa sawa. We are also going to bring in the breeds jogoo ambazo zinatega mayai.
Tangu mwaka wa 2022, wawili hawa waliunda ushirikiano wa kipekee ulioteka nyoyo za Wakenya kupitia
Vaa hii, vaa hii, vaa hii, vaa hii, vaa hii.
Nataka muniombee.
But it was a song, mwalimu.
Ni, ni mara ngapi tumekwambia mpaka unagonga mwalimu, unagonga mwalimu Kafengo.
Sisi hatuna nguvu.
Do you know that is a criminal?
No, teacher.
Do you know that is a criminal? Unatoa kofia ya mwalimu. Unajua unaweza shikwa na kasi. Kuona kichwa yangu, funga macho kwanza niweke kofia. Do you know that is criminal? Eh? Vaa hiyo. Yes. Inasema nini? Inasema nini? Soma, somea watu.
I am a fool, I can't speak in English.
Yes, you are a fool. You can never speak in English.
Mwalimu.
KK aliibuka akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kisii alipoweka video ya kuchekesha akimuigiza aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa mavazi yaliyopwaya, tumbo la plastiki na lafudhi ya kipekee. Skiti hiyo ilivuma kwa kasi kubwa na ndipo Kafengo akaanza kuonekana mara kwa mara katika video zake KK mara nyingi.
Ndikoragwo mũtwe mwega Suzie ĩndarie anganĩma ndikoragwo mũtwe mwega.
Yes, endelea, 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 endelea. Naona uko na talent. I can see you have a talent.
Yes.
Yeah?
Yes.
Yes, unaimba vizuri sana Kafengo.
Yes.
Leo umeni.
Walikonga nyoyo za mashabiki kupitia maudhui yaliyohusu siasa, maisha ya chuoni, mahusiano na changamoto za kila siku za Mkenya wa kawaida. Kuna urafiki na unafiki. Hivyo ndivyo Waswahili wanasema. Baada ya kifo cha ghafla cha KK mnamo Julai 14 mwaka 2025, Kafengo alichukua nafasi ya kuwa msemaji wa hisia za mashabiki wake kupitia ujumbe wa kuhuzunisha kwenye mitandao ya kijamii. Kafengo alionekana kutamaushwa zaidi na kifo cha KK. Mashabiki wengi walivutiwa na ujumbe huo na wengi walimpongeza kwa ujasiri na kuahidi kumsaidia kuendeleza alipoachia KK. Kafengo alionekana kama kiungo muhimu katika maisha ya KK, si tu kama mshiriki wa kazi, bali kama rafiki wa kweli. Lakini kwa kawaida ya wanasiasa na ahadi, hawakubaki nyuma kutoa ahadi kwa Kafengo. Wakati wa mazishi ya KK yaliyofanyika Lari katika kaunti ya Kiambu mnamo Julai 23, Dennis Itumbi, mkuu wa miradi maalum ya rais na uchumi wa ubunifu, alimtangaza Kafengo hadharani kuwa atapewa kazi serikalini kama msaidizi wa uundaji wa maudhui ya kidijitali.
Kuna Kafengo, sijui Kafengo kuja tafadhali. Kafengo amekuwa anafanya kazi na KK mwenyewe na watu wengi sana katika mitandao wameniambia kwamba huyu Kafengo tusaidiane na yeye. Sasa mimi nitachukua Kafengo ili nimpatie kazi.
Thank you.
Nimpatie kazi ili aweze kutusaidia kuaddress mambo ya digital content creation. Na ni
Hata hivyo, tangazo hilo lilikumbwa na ukosoaji kutoka kwa watu kama vile mchekeshaji maarufu nchini Kenya Daktari King'ori, Aliyesema haikuwa sahihi kutoa ajira kwenye hafla ya msiba na kwamba Kenya haiwezi kuonekana kama nchi inayotoa kazi kwa misingi ya misiba badala ya uwezo.
Tusikilizane.
Sawa. Hiyo ni sawa.
Tumepea wale wengine nafasi waongee. Tumsikilize.
Hiyo ni sawa. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Hii familia kama ambavyo imesemwa ni familia, na nilikuwa hapa jioni.
Kafengo amejitolea kama sauti ya urithi wa KK mwenyewe, akiungwa mkono na mashabiki kwa uaminifu wake, ucheshi wake wa asili na dhamira yake ya kuendeleza kazi waliyoianza pamoja. Ingawa nafasi yake ya kuandika maudhui ilikuwa ni ya pamoja na KK, sasa ana nafasi ya kuandika ukurasa mpya katika sanaa ya ucheshi nchini Kenya. Jina langu ni Kelvin Monene. Pia unaweza ukaniita Voke Equalizer. Hii ni Equaliza KE Media.
Niweke kofia. Do you know that is criminal? Eh? Vaa hiyo. Yes. Inasema nini? Inasema nini? Soma, somea watu.
I am a fool, I can't speak in English.
Yes, you are a fool. You can never speak in English.
Mwalimu, but it was a song.
Unaona? Yes.
God have mercy upon us.
Yes.
Yes.
Kafengo, it's true. I don't have a good head. Sema hivyo.
It's true, I don't have tango.
Haya, twende. Kafengo, it's true.
True, I don't have good brain.
I don't have a good head. Wewe, Kafengo, it's true.
Yes. It's true, I don't have good brain.
I don't have a good head. Kwanza twende kwa ofisi kuja.
Mwalimu, lakini.